Kundi la kwanza la wanafunzi wa gredi ya 9 watakaojiunga na shule ya upili watachagua shule 12 kulingana na njia wanazopendelea za taaluma kabla ya kujiunga na gredi ya 10 Januari mwaka ujao. Rasimu ya miongozo iliyoonekana na NTV inaonyesha kwamba wanafunzi hao watawekwa katika makundi matatu ya taaluma baada ya kufanya mtihani wa shule ya junior, yani KJSEA, kuanzia Oktoba 27 hadi Novemba 5. Rukia Bule anaarifu.
Get your folder.
Wanafunzi wa gredi ya 9 chini ya mtaala wa umilisi watakuwa na uhuru wa kuchagua shule 12 kulingana na njia ya taaluma wanayotaka kufuata. Njia hizo zinajumuisha sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yani Kenya wanaita STEM, ambayo itachukua asilimia 60 ya wanafunzi, sayansi ya sanaa na michezo kwa asilimia 15 na sayansi ya jamii ambayo itachukua asilimia 25. Upangaji wa wanafunzi utatokana na jitihada zao katika KJSEA ambayo itachukua asilimia 60 ya alama za mwisho, huku tathmini ya shule ikichangia asilimia 40. Katika kitengo cha kwanza, kila mwanafunzi atachagua shule 7 kwa taaluma, shule 3 kwa njia ya chaguo la pili la taaluma na shule 2 kwa njia ya chaguo la tatu la taaluma. Ili kuhakikisha usawa wa kimaeneo, shule 9 kati ya hizi zitakuwa za bweni, huku 4 zikiwa katika kaunti ya anakotoka mwanafunzi na 5 katika kaunti zingine. Shule 3 zilizosalia zitakuwa shule za kutwa katika kaunti ndogo au kaunti ya nyumbani kwa mwanafunzi. Hata hivyo, mfumo huu umeibua wasiwasi kwamba unaweza kuanzisha tena ushindani mkubwa ambao ulikuwa na sifa katika mfumo wa 844, shinikizo ambalo CBC iliundwa kutatua.
I don't think there is any child or any parent who wants their child to go to a current sub-county school to study STEM. So we're going to really heighten competition for the very few good schools that are capable of offering that pathway.
Chini ya miongozi hiyo, wanafunzi ambao hawajaridhika watalazimika kuwasilisha rufaa kupitia mwalimu wao mkuu wa shule.
It also means that the head of your current junior school will determine whether to forward your appeal or not, either deliberately or because they are overwhelmed with other assignments, they may fail to submit your appeal, and that becomes a bottleneck to the appeal process.
Shughuli hii pia itazingatia matokeo ya wanafunzi, chaguo la wanafunzi na usawa wa kimaeneo ili kuleta usawa shuleni.
This statement here of balancing to ensure equity is confession that schools will not be offering learners opportunity to achieve their full potential.
Miongozi hiyo itazinduliwa rasmi Juma hii na Waziri wa Elimu Julius Ogamba. Mashauriano ya nchi nzima yatafuatia kuanzia Machi 9 hadi 15 mwaka huu kukusanya maoni kabla ya kukamilisha mchakato. Rukia Bule, NTV.